Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.
Kwa hiyo Watanzania tunahamasisha waweze kuja kujionea vivutio vilivyopo ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Arusha. Ni moja ya hifadhi ya taifa ndogo sana, lakini ina vivutio vingi, mandhari nzuri, maporomoko ya maji ambayo huvutia. Moja kati ya vivutio tulivyonavyo katika hifadhi yetu ya taifa ya Arusha ni uwepo wa wanyama. Nadhani watu wengi wanapenda sana wanapoenda katika hifadhi ya taifa waone wanyama. Sisi hapa Hifadhi ya Taifa ya Arusha tuna wanyama wakubwa na wadogo. Tunapozungumzia wanyama, kuna jamii aina mbalimbali, tuna mbogo, tuna tembo, tuna twiga, lakini pia tuna wanyama wengine ambao hawafahamiki sana, jamii ya kuro kama mnavyowaona. Hawa wamekuwa pia ni kivutio kwetu hapa hifadhini. Upande mwingine tuna maziwa ya Momela ambayo ndio chanzo kikubwa cha jina la Momela. Maziwa haya yamekuwa ni kivutio kikubwa na yamekuwa pia ni makazi ya wanyama jamii ya flamingo. Wamekuwa wakivutia wageni kutoka nje, lakini pia tunahamasisha Watanzania waweze pia kuhamasika na kuja huku kwetu kuona kivutio hichi. Lakini ukija katika ziwa la Momela dogo, hapa pia pamekuwa ni moja ya ziwa ambalo linakuwa na viboko. Viboko hawa wamekuwa wakiishi hapa kwa miaka mingi sana na wamekuwa ni kivutio. Na kadhalika ukizungumzia mambo ya maziwa, maziwa yetu hapa yamekuwa ni yale ya maji ya chumvi chumvi ambayo tunaita fluoride. Kwa hiyo upande wa maziwa mengine yamekuwa yakivutia ndege jamii ya flamingo ambao ni wakubwa na wadogo, wamekuwa wakipamba maziwa haya. Ndio maana kwenye ziwa la Momela dogo utaona kuna viboko kwa sababu kunakuwa kuna asilimia ndogo sana ya chumvi chumvi. Pia ukiangalia kuna vivutio pia vingine, kuna kasoko. Tunapozungumzia kasoko ni crater, tunazungumzia crater. Si kwamba labda kuna crater unaweza kuzungumzia Ngorongoro tu, hata hapa Hifadhi ya Taifa ya Arusha tuna crater ambayo ni kubwa kiasi, huwezi linganisha na Ngorongoro, lakini katika crater hii kumekuwa kuna wanyama wanaoishi huko ndani, wakubwa na wadogo, na pia kuna zile viewpoints, maeneo ambayo unaweza ukaona kwa umbali, unaweza kuona pia mandhari nzuri ya mlima wa Kilimanjaro ukiwa katika kingo za crater hii. Pia tumekuwa na misitu. Ukizungumzia misitu, msitu wa hapa kweli ni mkubwa sana. Umekuwa ukiweka hali ya hewa kuwa nzuri, utajisikia una relax kwa sababu inakuwa na hewa ya oxygen nzuri ukiwa katika msitu huu. Na katika msitu huu kumekuwa pia ni makazi ya wanyama, jamii ya nyani mbalimbali, tumekuwa pia na chui wakiishi maeneo haya. Ukipanda upande wa mlima katika msitu huu kumekuwa na mti mkubwa ambao una tundu kubwa ambayo magari huweza kupita chini yake wakati wageni wakifanya utalii. Kwa hiyo pia mti huu kwa Kiingereza tunaita fig tree umekuwa ni kivutio kikubwa sana. Wageni wengi wamekuja wanaweza kukiona. Mkizingatia hapa juzi tu tumempata pia Miss World ambaye ni balozi muhimu sana katika utalii wa nchi yetu. Ukiangalia kwa undani zaidi tuna vivutio pia vingine. Mlima Meru. Mlima Meru unaweza kusema labda ni mlima mdogo, ni mlima mkubwa sana. Una mita takriban 4566. Mlima huu umekuwa ukitumika kwa shughuli za wale wanaopanda mlima. Kuna wale watalii wanaokuja kwa ajili ya kupanda mlima tu. Na katika upandaji wake huwezi kupanda siku moja, tunatumia siku 3 hadi siku 4. Kwa hiyo wageni wanaokuja huja wakiwa wamejiandaa, na katika mlima huu tunakuwa tuna vituo maalum. Tuna kituo cha kwanza kinaitwa Meliakamba na kituo cha pili kinaitwa Sado kabla hujafika kileleni usiku wa aidha siku ya 3 au ya 4. Kwa hiyo pia ni kivutio kikubwa sana. Na katika mlima huu unapopanda unakuwa na aina mbalimbali ya uoto wa msitu, na kumekuwa kuna aina ya nyani, tunaweza kusema mbega, wale ambao ni weupe na weusi, black and white colobus monkey, ambao wamekuwa wakipamba msitu huu kadri unavyokuwa ukifanya utalii ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Arusha. Unaweza kuona mandhari nzuri ya wanyama hawa. Ukiangalia kiundani zaidi, tuna shughuli nyingi za utalii.
Kama mtakavyoona, kuna shughuli za matembezi, kuna shughuli za wale wanaokuja kwa ajili ya kufanya utalii wa magari, kuna wanaopanda mlima kama nilivyosema, kuna wengine wanakuja kwa ajili ya kuendesha baiskeli. Ni zao jipya, si la muda mrefu, lakini limekuwa likivutia wageni wengi sana kuendesha baiskeli. Na pia kuna wengine kama nilivyosema, kuna maziwa ya Momela, basi wengine huja pia kufanya utalii wa kuendesha makasia katika maziwa haya. Pia kuna shughuli ya utalii nyingine ambayo ni ya uendeshaji wa farasi. Shughuli zote hizi zimekuwa zikifanyika maeneo ambayo yameandaliwa kwa ufasaha na kwa utaalamu zaidi. Kwa hiyo tunawahakikishia Watanzania waje pia kuweza kujionea au kufanya shughuli hizi za utalii, wasisite, kwa sababu urithi huu ni wa kwetu na bei ni ndogo. Kwa promotion inayoanza tarehe 24 mpaka tarehe 31 tutakuwa tukichaji shilingi 30,000 tu kwa watu wazima kuanzia miaka 16 na kuendelea, na pia tutakuwa tunachaji wale watoto, kuanzia miaka 5 mpaka 15 shilingi 15,000 tu, na walio chini ya miaka 5 hao ni bure. Kwa hiyo tutatoa huduma za usafiri kwa vituo vya Moshi na Arusha. Tunawakaribisha sana muweze kuja kujionea vivutio vilivyopo katika hifadhi yetu ya taifa Arusha. Msisita mkaachia wazungu tu. Huu ni urithi wetu, tunaomba muweze kuhudhuria na muweze kuona jinsi Mungu alivyoumba vivutio hivi. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.